E bwana Ally, uliniambia atapigwa pu pu pu, kabzembea zembea kidogo, kacheza cheza kama bodi ya hivi, kacheza cheza kacheza cheza, kakutana nazo mbili kule, anaenda kukutana na ngapi? Mapiano kweli yamechezwa ndugu. Kwanza shukrani na hongera kwa kusema hivyo.
Mpira mchezo wa makosa, unajua ukipata nafasi mbili tatu lazima uzitumie vizuri, ujihakikishie nafasi nzuri. Walikuwa wamekuja lengo wapate hata sare au tuende moja moja, ili mradi mlima usiwe mzito wa hivyo. Lakini yote kwa yote sisi ndio tumepata ushindi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwao tunaenda kumaliza mechi, haijalishi vile atakavyokuwa, lakini kwao mechi ndio tunaenda kuimaliza. Hapa bado mechi haijaisha.
Bwana, unauzungumziaje mchezo dakika 90? Kweli wale jamaa wamepiga boli.
Wale wako vizuri. Naongea kwanza na enjoy na furaha. Sijawahi kushuhudia timu yoyote Tanzania hii ikiwa inacheza nusu finali. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitashuhudia Young Africans wanacheza finali hapa Lupaso. Ndio timu ya kwanza toka nchi hii inaanza. Hayo mambo ya historia wapeleke makumbusho, hisia hayatuhusu. Tumeshuhudia kwa macho yetu Yanga anacheza nusu finali hapa. Kwa hiyo mechi haijamalizika bado. Kuna dakika 90 zingine tunaenda kuwadhalilisha nyumbani kwao. Kwa sababu sisi tushawe kutoa sare hapa na klabu Afrikeni, tukaenda kwao tukawadhalilisha. Kwa hiyo mchezo bado hujaisha. Kwao tunaenda kumaliza kazi, tunamsubiria yoyote atakayekanyaga, yoyote tukacheze chumbani kwake, tukacheze sebleni kwake, tukacheze na mundu ziko nyuma mlango. Yanga anachukua kombe la shirikisho kivyo vyote, hata tukacheze angani, ili kombe ni la kwetu.
Hivi hali Yanga kuna watu kama anakuwa anawaonea hivi Yanga, itakuwa kuna watu kumbe ni level yake.
Sisi sasa hivi tuna wachezaji wenye quality kubwa sana, tuna technical bench la gharama. Ushanielewa? Hivi vitu vyote vinafanyika kutokana na investment iliyofanyika kutoka kwa uongozi na ile transformation tuliyoifanya, ndio haya mafanikio yake. Tumeleta wachezaji wenye quality. Aziz Ki anacheza timu yoyote Afrika hii. Bernard Morrison anacheza timu yoyote Afrika hii. Mayele anacheza mpaka Real Madrid. Huyo Bangala ndo siseme mpaka Barcelona anacheza. Kwa hiyo tumeleta wachezaji ambao kwamba tukikutana na timu yoyote sisi hawahofii. Hawa wachezaji washazoea mabato makubwa makubwa, washazoea viwanja vikubwa. Ndio maana pale Mayele kata anaingia akasema shangilieni. Yaani ukishangilia kichwani kuna kitu kinakaa. Basi zile rasta zikiwa zinapepea hivi, muda wote anaingia kambani. Ushaona? Kwa hiyo yote kwa yote tumechukua milioni 20 ya mama bila kuisahau. Hiyo 20 hatuisahau. Maana tulikuwa tunaisahau kashikasha kujipanga na mara mpira hivi dakika 90 tukasahau kama kuna milioni 20. Tumezichukua 20, tunajiandaa tarehe 17 kwenda kule kuhakikisha tena tunachukua milioni 10 nyingine. Mechi imeisha.
Hapa kama nyimbo ya Sauzi zile ya mapiano, hapa mmewachezea ngoma gani hali? Mbona kama wamechanganyikiwa? Si nyimbo ambayo aliambiwa atakuja kucheza kwa Mkapa.
Hawa hawajachanganyikiwa, wamepiga mpira mzuri, wana timu mzuri, ila sisi tulikuwa tunataka matokeo kuliko hata wao. Sawa. Kwa hiyo hawa kwao tukishaenda mpaka dakika 30 hawajapata goli, watakuwa wanavurugika kiakili. Yaani watakuwa washatoka mchezoni, wataanza kucheza mapiano. Tulikuwa tunaona hapa ndugu yao walikuwa washaanza tayari kutaka kupanda mpira, sijui kufanya kufikiri dribble, sijui kufanyaje, tukamwambia tulieni. Sisi tunacheza na akili. Wakawa wanakuja wanashambulia, wanafanya zile mashambulizi ya hatari. Diarra akawa na save kama kawaida, ni golikipa bora Afrika kwa sasa hivi ni Diarra. Anacheza timu yoyote unayojua wewe. Kwa hiyo kwao ndo wataenda kucheza wao ama piano. Sisi hatutocheza. Wao ndo watafanya kazi ya kuimba na kucheza. Sisi tutakuwa tunaangalia jukwani tu. Mnasemaje? Mshamaliza, tupige counter, bubu, mikimbio Kennedy Musonda pale mbele kama kawaida. Kwa hiyo mechi ya kwao ndio kumaliza, yani ndio kumaliza mapema sana.
Ali bwana, umekiona kiwango cha Morrison wewe?
Kiwango cha Morrison ni kizuri. Morrison ni mchezaji mzuri. Hakuna timu ambayo haipendi kuwa na Morrison Tanzania hii. Ushaona? Morrison ni mchezaji mzuri. Umeona? Amefanya kila kitu ambacho anastahili kwa upande wake. Umeona? Ametoka sabu, ameenda kuchia chafya pale, umeona watu wamefanya mistake kwake yeye, mara faulo mara nini, umeona? Kwa hiyo Morrison ni mchezaji mzuri, amefanya kitu kizuri kwa wakati mzuri. Goli 2 tumeweka kibindoni, milioni 20 tumeweka kibindoni, tunaenda kwao. Kabla ya hapo, kesho kutwa kuna timu inataka kututangazia ubingwa tarehe 13 sisi tunakamilisha ratiba. Tunacheza na Dodoma Jiji kukamilisha ratiba kwa sababu sisi ubingwa tunataka kutangaziwa tukiwa tuko nyumbani. Kuna timu inafungwa hapa. Timu iliyoshika nafasi ya pili inafungwa hapa kesho kutwa. Kwa hiyo akishafungwa mimi nakuwa bingwa bila kucheza. Yaani niko nyumbani. Niko Avic Town mimi tayari bingwa. Sawa. Kwa hiyo wajipange mpaka 2037. Tutawafikiria kama tuwape kombe funika mwanalamu kombe apite, kama kombe la Mapinduzi. Maana msimu hujaanza washakosa kombe. Yaani msimu haujaanza kombe wamekosa. Kwa sababu msimu unapoanza lazima uchukue ngao. Si ndio kombe hilo la kwanza washalikosa. Shaona bado ligi. Yaani hao mpaka 2037 tutawafikiria tuwape kombe gani? Bado sana kwa sababu nishasikia wanataka kutimua kikosi kizima. Sasa ukishatimua kikosi kizima na maana mpaka ujiandae ukae kwenye level misimu mitatu minne.
Yaani mimi napiga back to back mpaka nachanganyikiwa.
Ali, mimi nikushukuru sana bwana.
Ah, asante.
Bwana, umemsikia Ali kile ambacho amezungumza kwamba tayari Young Africans kwa hakika kubwa kafanikiwa yeye kufika hatua ya mbele. Hii ni Super TV, tumezungumza na Ally na tumezungumza na mashabiki wengi sana wa Young Africans. Ni dakika 90 za mchezo, Young Africans bao 2 hapa hapa katika uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa. Sasa hivi wamebadilisha mtemo. Twenzetu kwa Madiba ndio Young Africans wanapoenda. Na mimi nikwambia tu mtazamaji wa Super TV, tunanyooka na wewe paka kwa Madiba kuhakikisha Young Africans pengine anaenda kupindua meza na kufika hatua ya fainali. Itakuwaje? Super TV tumekusogezea anga yako. Ni mimi Juma maarufu Super Sub Striker, nyuma ya kamera mwanga angavu, sauti iliyotulia inakuja kwa weredi kabisa, ni Abu.